Klabu ya Simba Sports Club msimu huu ilitangaza rasmi kutumia uwanja wa manispaa ya Kinondoni maarufu kama KMC kama uwanja wake nyumbani kwenye mechi mbalimbali za Ligi Kuu Tanzania Bara, hasa ambazo zitakuwa zinachezwa kwenye jiji la Dar es Salaam, na pia mechi moja tu ambayo inaweza ikahamishwa ama mbili zitakazohamishwa kwenye uwanja mkubwa kutokana na idadi kubwa ya mashabiki kuhitajika kuhudhuria kwake ni mechi dhidi ya Yanga na pengine mechi ya dhidi ya Azam Football Club. Sasa klabu ya Simba ilipata mshtuko kidogo hivi kutokana na uwanja huo wa KMC kutumiwa na Yanga kwenye mechi yao ya kirafiki, na unafahamu kabisa Azam Complex ndio uwanja ambao Young Africans umekuwa akiutumia kwenye mechi zake za nyumbani za Ligi Kuu Tanzania Bara kuanzia msimu uliopita na hata msimu huu. Kwa hiyo ilikuwa ni mkanganyiko kidogo hivi kiasi cha viongozi wa Simba kuona hapana, hem tujaribu kutafuta namna bora ya hawa jamaa kupishana nao kutoingia kwenye mgogoro ambao haina ulazima. Hivyo wakaandika shauri rasmi kuelekea kwenye bodi ya ligi kuiomba kuizuia Young Africans kufanya matumizi yake aina yoyote yale kwenye uwanja huo, kwa sababu ni kama wanahisi kuna hujuma ambazo zitaendelea. Maana kumekuwa na hizo scenario pia, kwa sababu msimu uliopita Simba ililazimika kuhamisha mechi zake nje ya uwanja wa Azam Complex kutokana na tu Young Africans kwa inatumia uwanja huo, kwa kile kinachoelezwa kwamba Simba wakitumia uwanja mmoja na Yanga basi mambo yanakuwa ni magumu kwa upande wao, na hii ndio ikachagiza kwa kiasi kikubwa pengine marekebisho ama matengenezo ya KMC kumalizika, wao kuona hilo ni jambo sahihi kwa upande wao kuweza kutumia uwanja huo. Ni mambo ni mengi sana, lakini hii ni taarifa ambayo nimeona sio mbani kusogezee, na maoni yako ni hapo kwenye sehemu ya comment section hapo. Lakini kumbusha tu ya kwamba jambo moja la ziada, usahau kusubscribe.